Niseme tu kwa wale ambao mmepatiwa mafunzo, nikupongezeni sana, na haya mafunzo mliopatiwa yachukueni na muweze kuyafanyia kazi, mkiamini kwamba mwisho wa siku haya ndio yatakayokusaidieni. Mwisho wa siku ndo haya yatakayotuzalishia zile ajira ambazo Mheshimiwa Rais kazitaja. Tunaona sasa hivi ulimwengu wote ni ulimwengu wa utandawazi. Unapogeuka we unakuta utandawazi ndio uliotutandaa. Kwa hiyo unapokwenda popote tusije tukajikuta kwamba sisi wana wa wilaya Micheweni tuko nyuma. Naendelea kuwapongeza sana na niseme tujitahidini kuhamasisha wengine. Lakini wakati huo huo tunaona kwamba Mheshimiwa Rais katujengea lile soko la ujasiriamali. Tumepanga tutakapolifungua lile soko, kila mwisho wa mwezi tutaandaa utaratibu wa kuwakutanisha wafanya biashara ili ijulikane. Tutaitengeneza eza, tutalipa jina, lakini hilo ndio malengo yetu na ndio target yetu, kuwakusanyisha wafanya biashara wote, tukusanyike pale, kama ni wiki moja, itategemea na wenyewe tutakavyopanga. Lengo kubwa ni kutafuta soko na kuuza hizi biashara zetu. Tunaona kwamba kuna wengi ambao ni wafanya biashara lakini hawana elimu ya biashara. Mtu anaanzisha biashara lakini anafeli ndani ya muda mfupi. Lakini wakati huo huo unapopatiwa elimu hizi za biashara, biashara yako inakuwa ndogo halafu inakuwa.
Vijana hawa tayari wameshapata mafunzo ya utumiaji mzuri wa mtandao, ikiwa ni kutumia kwa kupitia smartphone, kwa sababu tunatoa mafunzo haya kutumia smartphone, tablet au kompyuta. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, ni nzuri pia, vijana hawa ni vijana ambao tayari wana smartphone, ingawa hakuna vijana ambao walijitokeza na kompyuta, kwa sababu inakuwa kuna tofauti kidogo, na tuliwafunza kutokana na device ambayo wanatumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo tu ya ufanyaji biashara kidijitali hayawezi kutosheleza ili hao vijana waende kuwa source ya kufanya biashara zao katika ubora zaidi, kwa sababu utumiaji wa biashara kidijitali ni kwenye kutangaza na kutafuta wateja, lakini kuna ule utengenezaji wa biashara wa ile bidhaa yenyewe. Vijana hawa bado wanahitaji kupata mafunzo zaidi ili waweze kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora zaidi, waweze kuuza Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu watatangaza bidhaa zao kwa kutumia mitandao, iwe ni nje ya Pemba lakini nje ya Tanzania, na hawataweza kusafirisha bidhaa zile zikiwa bado hazina ubora. Naomba iwe ni sababu ya kuleta maendeleo kwa upande huo wa masuala ya ujasiriamali na ufanyaji biashara, na hii ni katika utekelezaji wa mwongozo wa serikali yetu, ikiwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi.
DOT kwa kushirikiana na Baraza la Vijana Zanzibar waliweza kuwafikia vijana 21 kwa awamu hii ya pili ya mafunzo wilayani hapa, ambapo waliweza kujiunga na mafunzo ya ufanyaji biashara kidigitali. Katika vijana hao watatu walikatisha masomo kutokana na dharura mbalimbali ikiwepo masafa na shughuli kuwabana. Vijana 18, wanawake 7 na wanaume 11 waliobaki waliweza kukamilisha mafunzo haya ambayo yaliendeshwa kwa wiki mbili sawa na siku 7 kuanzia tarehe 24 mwezi wa 10 2022 hadi tarehe 30 mwezi wa 10 2022 kwa siku za kazi na weekend kwa kutumia masaa 3 kila siku.
Kwa hiyo fikra chanya ni taaluma. Leo ndugu zangu tumepata hii taaluma ya ambao ndugu zetu wa DOT tuliwaomba na tunashukuru Mungu. Na mimi nimpongeze sana ndugu yangu Husna. Kwa hiyo elimu ni jambo kubwa sana, na sisi ndugu zetu tujitahidi sana. Hii elimu tuliyoipata tutaulizwa, na vitu ambavyo ataulizwa binadamu ni elimu yako uliitumia vipi.